Hello guys, naitwa Karima Story. Baada ya mihangaiko yangu ya kila siku, napenda kumsikiliza mtu mmoja tu kupitia application yake, Hilali Ruhundwa. Ana simulizi nzuri za mapenzi, maisha, uchawi. Pia hata wewe pia unaweza kusikiliza. Usikubali kupitwa na uhondo huu. Hata wewe pia unaweza kusikiliza simulizi zake kupitia application yake ya Simulizi na Hadithi. Pakua application hii sasa hivi kupitia Play Store, wenye Android kupitia Play Store, na wewe unaweza application hii hivi sasa na ukasikiliza hadithi zake. Ni nzuri sana, zinaelimisha, zinaburudisha na pia utaenjoy.
Umesikiliza nyingi, lakini hii inasisimua zaidi. Wakati mwingine ni kama inatisha hivi, lakini ndio ukweli halisi wa maisha yetu. Usikose kusikiliza kipindi cha Simulizi kinacholetwa kwako na Hilal Alexander Ruhundwa.
Karibu katika sehemu ya 16 na ya mwisho kabisa ya mkasa huu wa aina yake uitwao Chuma cha Pua, ulioandikwa na George Iron Mosenya na kusimuliwa nami Simon Boniface Lihapiapi. Hakujua mwanaye anafanya shughuli gani na hakujali sana, kwani alikuwa sio yule Chimo aliyemjua hapo zamani. Huyu alikuwa mwingi wa ghadhabu na ni siku moja pekee aliweza kumweleza kuwa amefika Somalia, Cuba na Urusi ndani ya kipindi kifupi. Kuhusu ni kitu gani alienda kufanya na nani alimpeleka huko hakutaka kuulizwa. Akaanza kuongeza mtu mmoja baada ya mwingine katika maisha yake. Mwisho akakamilisha kikosi maalum kwa ajili ya kumwadabisha baba yake ambaye hadi wakati huo alijua kuwa si baba yake halali. Alikuwa na chuki ya ajabu, alikuwa anatisha sana. Kila mara alikuwa anatishia kuua, kila akikasirika anatoa bunduki. Alikuwa na umri mdogo, lakini mwili wake ulikuwa umetanuka haswa, na hakutaka tena kuitwa jina la Chimo. Akamweleza mama yake kuwa anaitwa Shere. Mama akalazimika kulichukua jina lile kama lilivyo, na ili amsahau kwa jina la Chimo ilikuwa lazima apate watu wengi wa kumuita jina la Mama Shere. Kwa kutumia rangi ya mafuta inayoshika vyema, akalichora jina lile katika beseni lake la matunda, akaandika Mama Shere. Geza Ulole akabaki kuduaa wakati anatazamana na kijana yule. Hakuamini kuwa alikuwa na miaka 17 pekee. Alikuwa anaonekana imara sana, alikuwa na macho makali zaidi ya yale ya nyoka mwenye sumu kali. Awali alimwona nje ya hoteli aliyolala pamoja na Nyanzala. Hakumtilia maanani hata kidogo kuwa yawezekana huyu ndiye yu nyuma ya mauaji hayo ya kutisha mkoani Kigoma. Ilishangaza sana. Na kuua Geza, alirudia tena kauli yake. Geza akaiona chuki iliyokuwa ndani ya yule kijana. Ah, sawa, lakini itakuwa vyema basi walau tukifahamiana kidogo. Wewe umenijua jina langu, na mimi haitakuwa mbaya nikienda mbinguni huku najua jina lako. Geza alijibu huku mikono yake ikiwa bado juu. Mbinguni? Utaenda mbinguni wewe? Kijana akamuuliza. Ya, mi wa mbinguni moja kwa moja mbona? Hadi wewe kunijua kwa jina inamaanisha mimi ni mtakatifu. Si unaona mimi sikujui? Geza akamtibua makusudi. Stupid. Unamaanisha mimi mzambi, si ndio? Mbona wewe umeua sana? Habari zako zipo hadi Cuba. Upo kwenye daftari la watu wa kutazamwa nchini Tanzania, alafu unajiita wa mbinguni. Jamaa akang'aka. Aliyekwambia Mungu anaishi Cuba nani? Mimi nimesema naenda mbinguni kwa Mungu, sio Cuba kwa Fidel Castro. Geza akajibu kimasiara kama kawaida yake. Kwa mara ya kwanza yule bwana akaishusha bunduki yake chini, kisha akajikuta na tabasamu. Na hapo akamtukana Geza katika sentensi yake.
Yaani wewe Geza ni mpuuzi sijapata kuona. Unaleta masiara na kuna bunduki mbele yako, alizungumza huku akiwa bado anatabasamu. Mbona wanadamu wanafanya masiara wakati kuna kiama, sijui moto unaochoma kuliko jua? Kipi bora, masiara mbele ya moto unaochoma kuliko jua ama ako kabunduki kako? Halafu kama hutaki kujitambulisha, hebu nifyatue wache kunipotezea wakati bwana. Geza akafoka. Yule bwana akajikuta akitazamana na mtu wa ajabu kupindukia. Mtu huyu habadiliki, bunduki ikielekezwa kwake wala haneng'eneki ikishushwa. Kosa alilolifanya ni kuanza kuendelea kutamani kuzungumza na Geza Ulole, mwanadamu aliyemfanya akatabasamu baada ya muda mrefu kupita. Nina roho mbaya Geza, usiniletee masiara. Kama nimemuua mama yangu mzazi kwa sababu tu kaanza kunifuatilia maisha yangu na kumtetea baba nisiyempenda, sishindwi kukumaliza sasa hivi. Na ninataka kujua dada yangu umempeleka wapi, maana nimekuona naye. Alifoka. Geza akatambua kuwa ule ulikuwa mkwara, na pale pale akauambia moyo wake kuwa anataka kuingia katika pambano la mwisho kabisa katika maisha yake kabla ya kustaafu rasmi michezo ya aina hiyo, michezo ya hatari. Na hapo akamtibua makusudi. Sasa unajisifu kwa kumuua mtu ambaye hawezi hata kujitetea. Kitu pekee anachoweza kukiongoza ni beseni lake la matunda. Wewe kweli hamna kitu. Yeye unatumia silaha kali kama vile kumuua mwanamke yule. Wewe kweli taira aise. Yaani mzee wako alivyokuita Chimo kukosea. Huko kwetu Mwanza Chimo maana yake ni kichwa wazi. Yaani hakuna kitu kichwani. Yule bwana ambaye tayari Geza alikuwa amemfahamu fika kwa majina akataharuki, asiamini kuwa alikuwa anatukanwa wakati yeye alikuwa ameshika mpini na Geza alikuwa upande wa makali. Akaiweka sawa silaha yake aweze kufyatua. Geza akafyatuka na kumsukuma yule bwana, ghafla bunduki kamtoka. Chimo Chimodoi ama Shere kama alivyojileta katika ujio mwingine alikuwa hana silaha, na hapo anatazamana ana kwa ana na Geza Ulole aliyezeeka. Tahadhari kubwa alikuwa amechukua kutokana na kukabiliana na jitu refu jeusi. Sasa alikuwa muoga na kila mara alikuwa akijitahidi kukwepa kuliko kushambulia. Mbinu hii aliamini kuwa itamfanya mpinzani wake kupandwa na jazba na kujikuta anapoteza umahiri wa kupiga kitaalamu, badala yake atapiga hovyo hovyo. Na ikawa kama alivyotaka iwe. Shere akawa anakuja hovyo hovyo na Geza anazidi kumkwepa huku akijaribu kumshambulia pale tu Shere alivyojaribu kuikaribia ile silaha iliyokuwa pale chini. Baada ya kuhakikisha kuwa Shere amefikia kiwango chake cha mwisho cha nguvu, akaanza kumkwepa naye akaanza kumshambulia kwa kupiga ngumi za haraka haraka huku akijitahidi kupiga sehemu moja ile ile kwa kurudia rudia. Alikuwa anatupa ngumi katika jicho la kulia la Shere. Hatimaye upande wa juu wa jicho ukapasuka na kuanza kuvujisha damu kuelekea jichoni na kusababisha Shere ashindwe kuona vizuri, na hapo akawa anatumia jicho moja. Si rahisi hata kidogo kukabiliana na Geza Ulole kwa kutumia jicho moja. Hata kwa Shere ilikuwa ngumu sana. Geza akaongeza mashambulizi ya nguvu kwa Shere, lakini bwana yule hakwenda bure katika nchi alizokwenda kwa ajili ya mafunzo ambayo yalifanana na yale ya ugaidi. Shere akafanikiwa kumvizia Geza na kukamata mkono wake, na hapo akamng'ata kwa juhudi zote. Mkono ulipoachiwa, meno makali yakamia katika paja la Geza. Geza alipiga mayowe. Hakutarajia hata kidogo kukutana na shambulizi la aina ile. Lilikuwa shambulizi baya mno kuwahi kushambuliwa na adui. Yeye aliwahi kushambuliwa kwa kung'ata, lakini huyu aling'ata katika namna ya kutisha sana. Baada ya hapo, balaa likageukia kwake. Jitu lile likaikamata tena bastola. Safari hii hapakuwa na masiala tena, likafyatua. Geza akanyamaza kimya. Pingu zilikuwa zimeunganisha mkono wake katika kitanda. Alijitazama na kuyafumbua macho yake na kutokwa na tabasamu hafifu. Akatazama huku na kule, kisha akajiaminisha kabisa alikuwa hajafa, maana alisikia bado harufu ya duniani. Alikuwa yungali katika kitanda cha chuma, akahisi kuwa yupo hospitali. Geza, Geza Ulole, sauti ya kiume ikamuita. Geza akageuka na kukuta akitazamana ana kwa ana na Shere. Bwana yule alikuwa na tabasamu. Geza akapigwa butwaa.
Ningekuwa sijazisikia taarifa zako, ungekuwa maiti sasa hivi. Geza, hauna roho mbaya kama ndio nayo mimi, na hatuwezi kufanana katika ulimwengu huu. Mimi siwezi kuwa wewe na hata wewe huwezi kuwa mimi. Naijua historia yako kwa ufupi sana, na kupitia wewe nimejifunza kuwa chuki humuua anayehifadhi. Akasita kisha akaendelea. Mimi nipo radhi chuki hii niue tu. Nimejaribu sana kuitoa katika moyo wangu, lakini nimeshindwa. Nimeua sana wasiokuwa na hatia, lakini dhambi zangu zote atazibeba Chimodoi leo usiku atakavyokuwa anasomea mashtaka yake huko endapo. Na kuacha uishi Geza Ulole. Watapatikana Watanzania wengi, lakini hatapatikana Geza Ulole mwingine. Ulifanyiwa ndivyofanyiwa mimi, lakini ukaachana na chuki, ukaendelea kuwasaidia wenye matatizo. Umenunua kesi zisizokuhusu na umebahatika kushinda. Hata hii ya sasa umeishinda Geza. Sikuamini hata siku moja eti kuna upelelezi wa ndani ungefanyika na kufanikiwa kunitambua. Wewe umeweza. Zaidi haujamdhuru dada yangu hata chembe. Hujathubutu kumdhuru mama yangu mzazi. Wewe ni baba mwema sana Geza. Nikirejea huko nirejeapo, nitajiita kwa jina lako. Sitafanana nawe tabia, lakini acha siku moja nife nikitambulika kama Shere Geza Ulole. Akaweka kituo, akachukua sigara akaiwasha na kuivuta kidogo, kisha akaizima. Ah, unaenda wapi? Si ubaki Tanzania tulijenge taifa letu bwana. Geza akazungumza kwa mara ya kwanza, huku nafsini mwake akiguswa sana na yale maneno. Nilijenge ama nizidi kulibomoa? Nikienda jela sintaua askari hadi wataamua waninyonge tu, alijibu kwa hisia kali Shere. Geza akatabasamu. Wadogo zako umewaficha wapi aisee? Maana umenipiga chenga katika hilo. Wapo, nimewatunza vizuri kabisa. Hawajui kama kuna chuki kubwa moyoni mwangu. Nasikitika kuwa watabaki na mzazi mmoja muda si mrefu. Siwezi kuondoka nimwache huyu mjinga akiwa hai, alisema kwa ghadhabu. Mwanadamu gani yule? Mkoa wake unapata majanga makubwa namna hii, lakini hataki hata kung'atuka. Mpuuzi kabisa. Yeye amesababisha nimeua idadi kubwa kuliko niliyopanga. Mambo kama haya mtu atakiwa kujiongeza tu, sio kukomalia madaraka kama vile ulizaliwa nayo tumbo moja, alizidi kujieleza. Baada ya mazungumzo ya muda mrefu, hatimaye bwana yule alitoweka, na muda si mrefu usingizi mzito ukamsomba Geza Ulole. Tayari alishapuliziwa dawa ya usingizi. Alijikuta katika nyumba ile ile. Safari hii hakuwa na pingu mikononi mwake, bali watoto ndio walikuwa wamefungwa pingu. Walikuwa katika hofu kuu wakati Geza anarejewa na fahamu. Tusaidie babu, tusaidie, walimsii. Nyie kwenu hamjafundishwa kusalimia wakubwa eh? Geza aliwashangaa wakati akiketi kitako. Wakamsalimia kwa uoga. Ehe, nani Witness hapo? Nani Loveness kati yenu? Akawauliza, wakajitambulisha. Geza akaiona funguo ilipokuwa. Lilikuwa dhumuni la Shere kumwonyesha Geza kuwa aliamua tu kumwacha huru na wale watoto. Akawafungua na kutoka nao huku akiwa anachechemea. Paja lake lilikuwa na maumivu baada ya kufyatuliwa risasi na Shere. Alikuwa amepewa tiba ya awali na alikuwa anaweza kutembea japokuwa kujikongoja. Wakati anatarajia kukuta kundi la watu likiwa linamshangaa, haikuwa hivyo. Eneo lilikuwa tulivu kabisa. Geza akatambua kuwa vijana wa Shere walikuwa ni vijana wa kazi haswa, ambao hata uwabane vipi hawawezi kutoboa siri za kambi yao. Huyu bwana ni mshenzi wa washenzi, Geza alikiri. Safari yake ikaishia katika nyumba kulala wageni alipomwacha Nyanzala. Hakumkuta zaidi, alikuta barua fupi sana ikielezea ujio wa Shere katika eneo lile na kisha kutoweka na dada yake. Ningemwacha, lakini serikali haitamwacha huru. Nimeondoka na dada yangu. Geza akatokwa na tabasamu hafifu na kuzidi kumvisha vyeo Shere kuwa alikuwa akijua vyema nchi yake. Kweli Nyanzala angesumbuliwa sana na kuonekana kuwa anahusika moja kwa moja na mauaji yale ya Kigoma. Ndio ilivyo serikali ya Tanzania na sera yake ya Ramensia Tanganyikana dhidi ya ile ya Ramensia Anglikana. Ni heri wenye haki 10 kufia gerezani huku mkosaji mmoja kiranda mitaani. Hii ikiwa ni kinyume kabisa na ile ya heri wakosaji 10 walande mitaani kuliko mwenye haki mmoja tu kuteseka gerezani.
Geza Ulole akafunga safari hadi katika kituo kikuu cha polisi na kukabidhi ushahidi wake wote kule. Polisi wakaipokea taarifa ile kwa uzito, na kama ilivyo kawaida yao, Geza amewaeleza kuwa eneo lile hakuna mtu hata mmoja tena, lakini walitanguliza gari 8 za polisi wenye silaha kuelekea eneo lile. Pesa ya mafuta inachezewa tu. Hawakujali, sile ni kodi ya Mtanzania mpumbavu, mpuuzi na vyovyote ambavyo wao walitambua. Baada ya Geza Ulole kuwekwa rumande kwa masaa kadhaa kama mshukiwa wa utekaji wa watoto wa mkuu wa mkoa, simu ilipigwa kutoka jijini Dar es Salaam. Kuna ujio maalum ulikuwa unashuka pale Kigoma kwa ajili ya kuonana na huyo aliyewaleta watoto wale kituoni. Geza akatolewa rumande na kukutana na jopo la watu 6. Wawili kati yao aliwafahamu upesi tu ni mkewe Dina pamoja na mtoto wake Bahati, lakini mmoja kumkumbuka mpaka alivyojitambulisha. Baada ya utambulisho ule, Geza alijikuta akitokwa na tabasamu pana. Aisee, hizo nyota umezipata lini bwana Pilipili? Hakika ni muda sana tangu tuonane mara ya mwisho. Ah, vijana wako walinipa huduma ya chumba bwana, nipumzike. Si unajua uzee huu, lazima vijana wakujali. Wako smart sana vijana wako, hawana masiala. Geza akazungumza na bwana Pilipili ambaye mara ya mwisho walikutana katika mkasa wa Geza anasakwa auawe, lakini zaidi walifanya kazi pamoja katika pumbazo la nchini Oman. Sasa alikuwa ni kamishna msaidizi wa jeshi la polisi. Geza alipatiwa vitu vyake alivyokutwa navyo ikiwemo bastola ambayo alikuwa anaimiliki kihalali. Ilishangaza sana jinsi Pilipili alivyompa heshima kubwa Geza Ulole. Alimfahamu fika, hawakukutana kizembezembe. Geza Ulole hakukubali kuondoka mkoani Kigoma bila kuijua hatima ya Mwalimu Medi ambaye alirejeshwa tena rumande baada ya mauaji yale kuendelea. Geza akahakikisha kuwa yule mwalimu anabaki huru tena. Wakati Geza anaachiwa huru, taarifa ya mkuu wa mkoa kukutwa akiwa amejinyonga nje kidogo ya wilaya ya Kasulu mkoani Kigoma ilisambaa. Du, jamaa hana masiara hata kidogo, alijisemea Geza, na kisha akakiri tena kuwa adui yake wa safari hii alikuwa Chuma cha Pua. Uhuru wa Geza Ulole ukaambatana na marejeo ya Salmin bin Omar asiyekuwa na hatia. Habari yake haikuwa ile inayoitwa habari kubwa. Kila mtu alilimba jina la Geza Ulole ambaye zaidi alipendelea aitwe Baba Bahati. Naam, huu ndio mwisho wa riwaya hii ya Chuma cha Pua iliyoandikwa naye George Iron Mosenya na kusimuliwa nami Simon Boniface Happy Happy. Tunakushukuru kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Asanteni na kwa heri ya kuonana katika riwaya nyingine.